BMG, pamoja daima.
Imesema kwamba ni siku ya korosho. Sasa siku ya korosho kivipi? Sisi tunasema TARI Naliendele tunakaribisha watu waje kwenye kula na kunywa korosho. Sasa watu watashangaa kunywa korosho na kunywaje? Lengo letu sisi tunachotaka kusema ni nini hapo? Tunataka kusema tunataka tuhamasishe matumizi ya zao la korosho. Jinsi gani korosho inaweza kutumika kwenye nchi. Sasa kuna ile dhana kwamba korosho unavuna korosho ghafi unauza nje, lakini kutafuta wanaona kama kitu cha ajabu sana kula korosho. Sisi tunasema siku ya korosho itakayoonyeshwa hapa Ngongo, Lindi, kanda kusini, ukija kwenye banda la TARI Naliendele, hutakula tu, utakula na kunywa korosho. Utakunywaje korosho? Korosho itaweza kutumika kwenye mfumo wa kimiminika kama maziwa, lakini ile maziwa utakuta maziwa halisi ya korosho, lakini kuna maziwa ambayo itakuwa korosho pamoja na matunda kama strawberry, kama ndizi, lakini unaweza kupata korosho ikichanganywa na ladha ya chai, ladha ya kahawa, korosho yenye ladha ya nanasi na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa nini tunachanganya matunda hayo? Lengo letu pia tunataka tufungamanishe hizi bidhaa. Kwa nini kufungamanisha? Maana yake ni nini? Kwamba ukiwa na korosho unaweza ukapata soko, ukaleta soko la zao lingine. Mlimaji mananasi atakuwa anapata fursa ya kutumia mananasi vizuri kwa kuchanganya na korosho. Mlimaji ndizi atakuwa na soko la ndizi kwa sababu anachanganya na korosho kupata kinywaji kinachochanganywa na korosho. Tarehe 6 mwezi wa 8, karibuni TARI Naliendele kwenye banda letu pale, mtapata kula na kunywa korosho. Dhana kuna lengo kubwa ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba tunahamasisha matumizi ya korosho ndani ya nchi. Isilime tu korosho kwa sababu ya kuuza nje. Sisi wenyewe tunabidi tule korosho kwa sababu korosho ina faida nyingi zaidi unavyofikiria. Korosho ina madini. Mle ndani kuna calcium, kuna magnesium, kuna potassium, kuna phosphorus na madini ya aina nyingi ambazo zinafaa kwa afya zetu. Sasa badala ya kusubiria vidonge hospitalini tupate kidonge kwa ajili ya kuleta kuongeza afya njema, kula korosho, kunywa korosho kwa afya njema. Wale wenye mifupa ambayo haina nguvu sana, mfano watoto wadogo, kwa kula zile korosho unaongeza, unaimarisha mifupa yako. Kwa hiyo tusisubiri kukunywa vidonge hospitalini au kwenye kliniki, tupate vidonge ambavyo ni korosho. Tena unakula na unashiba na inanoga. Hii ndo lengo la kuhamasisha siku ya korosho huku kanda kusini, na hii siku ya korosho ilete picha kwamba tunaweza kupata afya njema, tunaweza kupata fedha, tunaweza kupata ajira, tunaweza kupata soko la mazao mengine yanayolimwa hapa nchini kwa kutumia zao la korosho kwa njia inayoelezea.